Jana ilikuwa noma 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 tupu. World Cup Finals kule nchini Marekani. Yes, kili happen. Spain wakaibuka washindi against Argentina. Wengi walikuwa wanaisubiria hii, na kama unavyofahamu, bars and clubs zilikuwa zina host event ya kuonesha hii mechi ya mwisho ya final ya World Cup 2026, na pale unakuta wanaleta msanii ama watu maarufu ili kuattract watazamaji wengine waweze kuja kutazama hiyo mechi. Kule nchini Nigeria, Lagos, tunamshuhudia Juma Jux akiwa pamoja na mamkwe wake, lakini pia na mke wake, producer wake Fox Made It, big shout my brother. Lakini pia alikuwepo legendary wa muziki wa nchini Nigeria Peter Okoye. Hizi ndo zile connection ambazo tulikuwa tunazihitaji kuona wasanii wetu wana mingle na wasanii ambao tayari wana exposure ya muziki na only kwa Afrika lakini pia kimataifa. Mnawakumbuka P Square? Peter Okoye ni miongoni mwa waliokuwa wanaunda kundi la P Square. Walitesa sana miaka 2010, walikuwa moto. Hapa nazungumza na wakongwe. Kwenye graduation yetu ya form 4 tulicheza Alingo. And it was amazing experience. Sitoweza kusahau mpaka leo. Walikuwa wanapiga ile mapande kama Michael Jackson nini, jamaa walikuwa noma sana. Sasa hao ndio watu Juma Jux ana mingle nao. Hii ni jambo la heri kwa sababu miaka mingi tulikuwa tuna wish kuwa na wasanii wengi ambao wanatu represent kimataifa. And right now tunaona tuna muhimili zaidi ya mmoja ambao unatu represent kimataifa. So ni kitu kizuri, lakini pia 2 days ago nilisahau kuambia kwamba alitembelewa na Peller and Jarvis. Hawa ni streamers maarufu nchini Nigeria, Afrika na duniani. Yo bro, kwa mujibu wa blogs mbalimbali za nchini Nigeria zinadai kwamba Peller and Jarvis walimtembelea Juma Jux kwa ajili ya kwenda kumpa mwaliko rasmi wa harusi yao ambayo itafanyika August 1, 2026. Do you remember JP 2025? Sasa hawa ni Peller and Jarvis. Kwa hiyo kuna uwezekano tukawa na PJ 2026. Yeah, whatever watavyoamua wenyewe kuita JP 2026 ama PJ 2026, ila ni Peller and Jarvis tarehe 1 ya mwezi wa 8 2026 wanafunga ndoa rasmi. Sasa kama huwafahamu hawa, hawa ni watoto wadogo kabisa, miaka 21 Peller, miaka 25 mpenzi wake Jarvis. Wanafanya live streaming kule TikTok na kwenye mitandao mingine, na live stream zao huwa zina attract mpaka watazamaji 100,000 kutoka pande mbalimbali za dunia. Can you imagine? Hapa ndo inakuja ule msemo kwamba usimdharau mtu yoyote, mheshimu mtu yoyote, either ni mkubwa kukuzidi ama ni mdogo kukuzidi. Licha ya kuwa wana umri mdogo, lakini wana uwezo ama ushawishi wa kuvutia mpaka watazamaji 100,000 wakakaa wametega macho yao kuwatazama hawa jamaa. Na ni kitu kizuri pia kuona vijana wadogo kama hawa Peller and Jarvis wanaamua kufunga ndoa na kuachana na mambo yale mengine mengine ya kona kona, si unajua tena. Okay, sasa hii ni kitu kizuri na sio tu kwa Juma Jux peke yake, lakini pia kwa taifa la Tanzania. Pale kwenye hiyo harusi wamealikwa watu wakubwa wengi, akiwemo mfanyabiashara na mjasiriamali maarufu huko nchini Nigeria na Africa in general, Obi Cubana atakuwepo pale. Sasa connections zinatengenezwa, connections hazitengenezwi kwa kujifungia ndani. Unapoenda kwenye matukio una mingle na watu, unawaonesha ulichonacho ama unawao na kushow ulichonacho. That's how mna exchange energy and that's how mtu unafika mbali. Big shout kwa Juma Jux na Fox Made It, my brother, kwa kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania huko nchini Nigeria. Mimi kama Mtanzania nimefurahi, wewe kama uko nyumbani kwenu hujafurahi, shauri yako.